Leo tunafanya mafunzo haya ya ufuatiliaji na tathmini kwa M&A Champions ambao wanatoka kwenye kila idara na kila kitengo kilichoko kwenye halmashauri yetu. Hivyo madhumuni na lengo la kufanya mafunzo ni kwa ajili ya kuwezesha M&A Champion kuandaa mpango wa upimaji. Huu mpango wa upimaji utakuwa kila M&A Champion kwenye idara yake ataandaa mpango kwenye ambao utakuwa na indicators ambazo zitakuwa kwenye kitengo chake na kwenye idara husika. Then baada ya hapo tuta compile, tutapata mpango mzima wa upimaji kwa halmashauri yetu yote. Kwa hiyo mpango huu utatuwezesha kila idara na kitengo kupima utendaji wa kila shughuli ambayo ipo kwenye mpango wa kitengo husika au idara husika, ili kupima sasa kupima ili kuona sasa matokeo. Kwanza mwaka jana, mafunzo ya mwaka jana ndio yalikuwa mafunzo ya kwanza. Kwa hiyo watu wengi hawakuwa na uelewa mzuri kuhusiana na ufuatiliaji na tathmini. Kwa mwaka jana mafunzo yameleta tija kwenye halmashauri yetu. Kwanza watu kuwa na uelewa wa ufuatiliaji na tathmini, lakini watu kuwa na uelewa makusudio ya mpango, kwa sababu makusudio ya mpango yetu, tunaandaa mpango tu, lakini mwisho wa siku tunataka kuona matokeo kwenye mpango ili kupima. Kwa hiyo hata kwenye utekelezaji, kwa kwenye maandalizi ya mpango na bajeti uliopita, kwa kila idara ilikuwa inaweka shughuli ambayo italeta matokeo kwenye idara yao na taasisi na jamii kwa ujumla. Malengo yetu ni kutengeneza huu mpango wa ufuatiliaji, then tukishatengeneza, tukishauandaa, ndio tutakuwa sasa tunajipima kwenye kila robo, tuone kwamba robo ya kwanza tumefanikiwa kiasi gani, robo ya pili tumefanikiwa kiasi gani, mpaka mwaka wa fedha unapoisha, kwa maana ya robo ya nne. Kwa robo ya nne ikishaisha, mwaka unaofuata sasa huu mpango wa robo hii ambao tumekamilisha ndio unakuwa ndio base kwa mpango wa mwaka wa fedha unaokuja.
Mafunzo haya ya tathmini na ufuatiliaji yanatusaidia sisi kama idara na kama vitengo kuweza kuboresha utendaji kazi wa shughuli zetu. Kwanza tunajua sehemu gani ambapo hatujatenda kwa ukamilifu na tunaona namna gani ya kuweza kutenda kwa ukamilifu ili kufikia yale malengo ambayo kitengo au idara imejiwekea. Lakini pia kuangalia changamoto ambazo zimekwamisha utekelezaji wa shughuli zetu ambazo tunazifanya. Lakini kwa sababu mafunzo haya yanahusisha idara na vitengo vyote katika halmashauri yetu ya wilaya ya Chunya, inasaidia pia kama halmashauri kupitia idara moja moja na kitengo kutimiza yale malengo ambayo halmashauri yetu imekusudia kuyatimiza kupitia ufuatiliaji na tathmini ambayo inakuwa imefanyika kwa kila idara na kitengo.
Kwa mwaka jana nadhani malengo yetu tumetimiza zaidi ya asilimia 95, na hii inatokana ni kwamba tuliwezeshwa, kwa maana utekelezaji wa bajeti, tuliweza kupata hela ya kutekeleza bajeti, lakini kwa sehemu ambayo tumefeli inategemeana na baadhi ya activities ni quarterly based. Kama tulifeli kwenye kota husika, ina maana activity ikawa hatujaimaliza kwa kiwango cha ufanisi uliotekelezwa. Lakini kwa mwaka huu unaona huu mpango umekuja mapema, utasaidia. So ndio kwanza tuko robo ya pili, nadhani tukipata haya mafunzo yatatusaidia tunakoelekea na utekelezaji wa bajeti. Tunaamini mpaka kufikia Juni 2026 basi mipango tuliojiwekea na bajeti ya mwaka 2025/26 tutakuwa tumetekeleza kwa ufanisi. Naweza kusema ni kwamba tusikilize kwa makini wawezeshaji wetu nini wanatuambia, lakini sio kusikiliza tu, tuyafanyie kazi ili tuweze kuinua ufanisi wa taasisi yetu.
Endelea kutufuatilia kupitia YouTube ambako tunapatikana kwa Chunya DC Online. Website ama tovuti tunapatikana kwa www.chunyadc.go.tz, lakini Instagram tunapatikana chunya_official.